Sasa leo nayo najua mahali penye Kasmuel atalala. Atalala kama amebambika mbaya sana. Juu sasa usikii leo ametake it to social media kukam kuonyesha excitement yake ya yeye kushare platform moja na baba. Na hata before tufike hapo, usikii sasa bana kesho watu wa Busia mazee wako na sherehe nyingine aja bana. Juu sasa baba na mbugi yake watakuwa wanaingia hiyo mtaa kwenda kusherehekea 20 anniversary za ODM. Oh my Lord Jesus. Bana unajua baba akifungua chama, mimi nilikuwa na miaka 3 bado nilikuwa nalamba makamasi. Na sasa baba bado ujue bado akomboka. Na mimi mwenyewe sasa bado nikomboka na hiyo jina ya baba. Uanga mbaya. Sasa Kasmuel Akibonga alikuwa anasema aje that anataka sana kuthank baba juu ya kushare platform na yeye, na bado alikuwa amebambika sana that amefika mahali penye anashare platform na watu wenye wameishi kumenta. Huyo sasa ni kama Gladys Wanga na pia George Kaluma. Na pia bado anasema ati ama bazenga wawili George Kaluma na Gladys Wanga ndio wameshape journey yake ya kuingia politics mazee, like wamekuwa akimenta hiyo time yote. Na sasa unajua kama saa hizi sasa baba akiwa huko hivyo pande za tuseme Nyanza huko hivyo, ni Nyanza ama ni Western huko hivyo Nyanza, kitu anafanya ni unajua after alitoka AU alisema anataka sasa kwanza aende ingiingie maeria asikie wasee wanamwambia azoze design gani, like azoze like ile saa tangaze next move. Na unajua alisema atangaza next move yake lini? Hiyo ni next week. So hii wiki yote mpaka weekend itakuwa tu ni ile kuulizana maswali maswali maswali. Na kesho ujue sasa ikikuwa siku ya ODM 20 years anniversary, ujue pia mtu kama Sifuna atakuwa hizo maeria, lakini sasa achana Sifuna sio important. George Aladwa pia achana yeye sio important atakuwa kwa hiyo part. Sasa ujue Aladwa na Sifuna ama bazangu unajua wamekuwa wanapigana pigana ile ya ati Aladwa anasema ati Gachagua anataka kusimamisha Sifuna gavana wa Kanairo. Sifuna naye leo amekuwa na zoza mtaa fulani kwa hivyo Kakamega, anasema ati lakini hata before kitu yenye Sifuna okay, alikuwa anasema ati yeye haogopi kufukuzwa kwa chama na mtu akifanya kitu yoyote anafaa fanye kitu yoyote like ile akiwa courageous, kwani kufukuzwa kwani iko nini? But sasa Sifuna mzee, hebu nikuulize, kuna part ukimaliza speech yako imenichanganya. Ati umesema okay, kwanza Sifuna bana amewapatia pesa ya Nairobi. Amesema ati au vijana walikuwa huko hivyo wakule pesa ya Nairobi. Sifuna, hizo si ni maneno zako, but achana hiyo part si important. Kuna part Sifuna ameambia au vijana wanakula pesa ya Nairobi ati wakitoka kwa hiyo event yenye walikuwa wamfuate aende place fulani kwa market kwenda kuongelesha watu wenye wako kwa market. Sasa Sifuna mzee, nikuulize, kama watu already wako kwa market, hawa vijana wanakufuata wa nini? Not unless ikuwe unaogopa ati ukienda kwa market utakuwa na audience, na wewe ni mzii mko Nyanza huko hivyo pande za huko hivyo. Leo alikuwa Bungoma huko ni Western. Na hiyo ni mtaa yenu huko hivyo, hamwezi kosa wasi. Juu pia usikii Sifuna alikuwa anasema that kitu inafanya ODM haipatangi vitu huko hivyo Bungoma ni mambo ya Weta. Ati Weta na chama yake Ford Kenya imefika place yenyewe hawakubalingi wasimamishe mtu yoyote, like ile hata wakiingia kwa alliance wanawaambianga acha tusimamishe msee on behalf of ODM. But sasa usikii saa hii Sifuna alikuwa anasema aje that either wikidhni or windekni next election 2027 lazima kukuwe na candidate wa Bungoma like sawa ODM. Juu aelewi ni aje hakuna MP, hakuna MCA, hakuna governor, hakuna nini yoyote wa kutoka kwa ODM kwa chama ya Bungoma. Uanga mbaya. But big up mazee ODM 20 years. Very serious.